Mimi nilikuwa nafikiria sana. Unajua hii nyimbo nimeipenda sana ya Komasava. Diamond ametufanyia kidogo tugombane na watu wengine baadhi. Kwa sababu unaweza kwenda klabu unasalimiana na mtu ambaye anayekudai. Hebu nipe hiyo nyimbo. Umecheza Misava, kurudi hapa pa umekopa mkopo wa benki. Jamaa kama vipi sasa? Ukirudi tena huku jamaa anakusubiri mwingine mbaa vikoba. Asante. Lazima uitoe hiyo. Hatari sana. Mimi from Mbagala, nimetoka Mbagala lakini nimezurura humu mara yangu ya kwanza kuja Mlimani City. Kuna toto la nani pale nimeliona linasusa bisi. Imagine bisi. Bisi ile ukitazama hatujai hata kuiona. Lakini no Jesus no, oh yo come come. Kasema hey bisi. Hivyo umepita makumbusho pale unavyokusanya. Makumbusho hujaitwa, unaanza meza moja pa, meza ya pili pa, meza ya tatu paka unafika fuko zima unalo. Wewe juice nini pale bisi 5,000 sio elfu ngapi? Napita tena hapo nakuta movie eti 10,000 movie. Tunabana sisi movie sini 2,500. Afu mama analalamika leo umenipunja 300. Lakini huku unaambia da, napenda sana vitu vingi vya bei. Hatari sana. So katika mazingira ambayo kidogo yananichanganya watu wa Kiingereza. Kiingereza kidogo kimekuwa shida. Kaka mwenyewe anajua, you know Kiingereza? Hapo kuna watu wana act, of course najua. Na kuna pointi fulani ambayo nakufundisha wewe, kama hujui Kiingereza usiongee sana. Wewe unaweza ukaenda pale unapita ukawa na kwenye kikao wanaongea just ring over the incident, wakikuuliza Pepe, you know, fanya hivi. Of course. You know sort of why not? Unajua why not haieleweki nini yenyewe. Ipo kati kwa kati. Ila mzungu akisema pardon hujaeleweka. Jirekebishe. Na hapo utaona tu watu yes, you know, Kiingereza kingi. Asikie nyumba inaungua moto. Utasikia mama, mama, Bakari, Bakari, zimeni, zimeni. Hakuna Kiingereza. Mimi kuna siku kuna jamaa alinicheki Instagram. Huyo jamaa mzungu kanambia hi. Kaambia hi. Are you Pepe? Si unajua Kiingereza rahisi, kaambia yes. Akaniambia are you gay? Unajua kuna gay na guy. Hapo yeye anachanganya ya maneno. Bora angesema kwa maneno lakini pale are you gay? Ni tena mzungu anasema you are gay. Usi kijana. Niambia yes I'm gay. Akasema nice. Mimi nikamwambia nice too. Kumbe namjaza na mimi ananijaza, tunajazana. Mimi najua amepata mwana, yeye anajua kapata sio. Akatuma kikopa. Unajua wazungu, na mimi nikasema hii inaondoka hii. Kumbe kunaondoka naondoka. Akatuma kikopa, mimi nikatuma kopa kubwa mbwa. Akasema nice, nikamwambia nice too. Na mjaza tunajazana. Sasa kuna kidude kimenichanganya cha kiulimi hapa. Hata kuweza ukiwa nice. Thank you. Baba. Yellow. Hiyo asante. Anayeshindana na huyu kwa 10,000 mwingine. Asante. Sasa nilivyokiona kile nilivyokiangalia kiulimi kwa hii inamegwa. Siko sawa hapa. Wapo mchezo na wao hata wao nimezima data. Kuna vitu vinachanganya. Yaani ogopa sehemu ya behind the scene iguswe. Hatari. Sasa hivi hata toi ukienda toi kuna watu jamani mnaotengeneza mabomba ya toi, punguzeni pressure bwana. Mtu anashika uko public. Yaani uelewi. Unasema hii maji nini? Sasa mara mwezi tena nini? Uelewi. Maji yanaenda speed mpaka unasema he, nini tena? Ninachanganya. Acheni. Unajua watu wanasema oh, kubakwa rahisi. Sio rahisi. Kubakwa sio rahisi. Kuna unajua kubakwa we unaweza ukawekwa hivi. Kuna stage kuna tulia watu wa majambazi. Tulia. Tulia. Toka hapo mchezo. Kwanza wanakuacha. Mwamba yuko hapa tu. Watu wa mchezo nini? Wanasema rahisi sio rahisi. Usiku na mambo usiku. Mimi unajua kulewa mimi silewaji. Kuna siku bwana nililewa.
Napita usiku ile pa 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 pa. Nimekunywa kinini wanaita kile kivodika. Kimenichanganya. Unajua kuchanganya changanya maji haya. Unakuta maji mbwa ile maji yana ladha sielewi ladha gani. Nikasema maji mbona yako tofauti. Sasa narudi nyumbani. Napita napita pa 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 pa. Nikakuta wauni. Na sio wauni, ni majambazi lakini wamevaa makoti. Sasa alama yao wanasema. Na anaongea. Mlimani kuna keki hapa imebaki. Nakuja kwa keki. So kule wakawa wanaambizana, bwana akija mtu hapo kama wewe umepita huku ili tusipigane risasi, sema sungura ndo alama yao. Ukisema sungura tunajua mwenzetu. Mimi sielewi, ndo napita ile njia. Napita na kuna mtu kapita pa, kapita mwingine pa. Nikasema hii nini? Na mimi na kipombe sasa. Kisha nichanganya, au pombe. Anapita tena huku tena sika pa. Anarudi tena pa. Ah. Oh, umeleta. Kumbe mpaka niwaseme. Nasema mlimani, join nyingine. Ah, bwana madevu.
Basi.
Ah, thank you. Thank you very much, my friend. Ah ah. Haya jamani, okota. Tunaanzia huko kumbe. Hii ole. Bwana. Hela zinachanganya. Huyo mwingine. Ah ah. Huyo mwanangu umepoa. Umepoa. Ah, asante dola. Unatoa nyingine au unacheza? Asante jamani, asante. Da, paka nilianzia wapi bosi? Ya, hela inanichanganya. So, basi napita naona watu wanapita hivi. Na wakati kule nakuta wanapita, nikasema nani tena? Sasa naenda mbele, kuna jamaa naye ananifananisha na mimi namfananisha. Jambazi huyo. Akasema sungura. Sasa pombe tena. Unajua pombe inakupa vitu ambavyo sio. Pombe inasema wewe usikuwa nakutaja sungura. Pombe ikanihamisha wapi? Serengeti. Sungura washika wamekoki pale. Mimi sielewi kama bunduki. Pombe ikaenda ikaleta ikaweka kichwani. Akasema tembo. Yule jamaa akasema sungura, akamwambia tembo. Wakaja mpaka pale, wewe tembo wa wapi? Sasa nikasema au AKA inatakiwa. Nikamwambia Konde Gang. Wakanifinya. Hatari, usiku mbaya. Usiku sometimes unavuruga, yani ueleweki. Na unaambiwa kuna vitu vinatokea ambavyo huwezi kutarajia. Mimi kuna kipindi nilikuwa natumia Instagram. Kipindi kile Instagram inaanza kutoka. Unajua Instagram inatoka story, inatoka taratibu. Application, sio application au nini, hatua kwa hatua, si ndio? Mama unalala nini? Umeelewa? Sasa Instagram ilivyokuwa inatoka ile ya live hiyo, mimi nilikuwa nashindwa kuijua hii ya live. Siku hiyo naenda toi nini, nakoga nini, nimekoga nimemaliza. Nikasema ngoja nipige vitu vyangu. Sasa nimetulia hivi. Nishavua nguo zote. Sasa naigusa Insta live. Nafungua sasa najiona. Najiona. Naona watu, yeah, ndio. Nikiweka hivi na mambo hayo. Safi. Nikasema hii Insta vipi? Nikaiweka sasa mbele pale pale. Nikasema ndio. Mambo hayo tunda hizo. Ah, nikipiga hivi, nikirudi tena ndio. Ah, sasa nikasema mbona vile vitu vinacheka cheka pale na naona napenda sasa nikarudi tena. Mambo yamerudi. Ha? Nikasema hapa kuna mchezo, nikafanya hivi. Ndio. Sababu. Nikasema lako hilo, sasa nikasikia hilo lako hilo. Ndio tusaidie bwana. Tusaidie hilo. Nikasema mambo hayo. Sasa nilivyorudi kuna moja pa sasa unajua maparachichi yale yalisha. Umeelewa eh? Wakasema tunda, wakasema tunda, sasa tukanishtua tunda. Sasa mbona alipo tunda hapa? Kuna kitu hapa nikaitoa hiyo. Kuna vitu vinakuja sio. Watu wanasema kuna vitu vinashtua. Kapata mtu zilo, wewe unashtuka zilo. Hivi unamjua panya eh? Panya, unajua panya mdudu fulani ambaye anapenda sifa. Panya anaweza akakaa hivi, wakaja wageni wanatulia hivi. Ila ukitambulisha, huyu shangazi, Huyu mama Amina ndugu yake fulani, huyu panya leo anataka sifa sasa. Sema nyinyi hamjanitambulisha. Anapita hapo, anapita miguuni bado. Hapo anakaa kule anacheka. Sasa panya anaweza akakaa. Sometime mimi nilikaa siku moja na msuli hivi na nimekaa na nasoma kitabu. Sasa si unajua sina chupi sina nini nimevaa hivi. Panya sasa mbwembwe, panya ana mbwembwe. Kapita kaona sio tule chui. Kaingia mpa. Panya anaingia anaona shimo, anajua shimo lake. Panya nikamwambia hili sio shimo lako. Panya anang'ang'ania. Panya anang'ang'ania, njooni, njooni tuonane. Hela hazitoshi. Panya anang'ang'ania, anang'ang'ania panya.
Hiyo Dogo Pepe fala kweli.
Nikamwambia hili sio shimo lako. Sasa nikasema usinichanganye. Nikaminya kwenye mstari wako. Nikamwacha mbwa. Kwa sasa na panya. Panya ameayushwa sana. Kuna sehemu ambayo haitakiwi kuguswa. Mimi niliendaga hospitali moja hivi. Hiyo hospitali sidhani kama itakaa mpaka sasa hivi. Hospitali hiyo nilivyoenda, kuna wale wanaita fridi, wanajifunza kuchoma choma sindano. Mimi nilivyoenda pale pale, wewe kaka umekuja eh. Wanaanza kuita na Amina, Amina njoo. Njoo wewe, mteja akija lazima uje. Wewe unakaa wapi? Hebu njoo njoo. Wakawa wananitomasa baba. Choma hapa choma. Wanachomoa. Nasema hii itakufa nyeusi. Choma huku cha. Wanachomoa. Choma tena. Nikamwambia, jamani vipi? Ah, tulia kaka tulia. Angalia sehemu ambayo haina mfupa sawa. Sasa wakibonya moja anambia kaka tulia usifanye makalio. Nikamwambia wewe hicho kidole unaona kinaenda wapi? Kinaingia kwenye mstari wa ikweta. Ukikosea kinaingia mwingine unasema. Kuna vitu lazima uangalie. Na hiyo hospitali usiende ukaumwa sehemu za huku.
Mamangu.
Umekaa hivi pa. Wanakuja wanakuambia, hii jamani unaumwa pole. Wanaita Ana. Ana anakuja njoo. Anaye anakuja, hii jamani pole. Asha njoo. Anaita akija Asha na hey, jamani. Pili. Hii njoo. Hii jamani kubwa, ugonjwa. Hatari sana. Ndio maana Zahara hajakuja Tanzania. Tanzania kuna mambo mengi ya ajabu sana. Hata hii Zahara kuimba hii nyimbo ya Sinza kwa sababu aliendaga Sinza ndo kaitoa hii ngoma. Studio hebu naomba hiyo ngoma. Ah, siwezi kwenda Sinza tena. Sinza ni watu wa ajabu sana. Yaani nimeenda leo. Ah, kwa kweli. Siwezi kwenda. Zahara analalamika. Hatari sana. Nimeenda siku moja tu lakini kilichonipata hatari.
Yaani
Leo nimewahi, nimepolwa. Leo nimewahi lakini nimeibiwa.
anajua.
Leo nimewahi, nimepolwa na masinza. Leo nimewahi, nimepolwa. Leo nimewahi lakini nimeibiwa. Leo nimewahi, nimepolwa na masinza.
Na masiza.
Sinza Kwale mipale mtaa kwetu. Sinza Kwale mi kidogo mtaa kwetu. Sinza Kwale mipale mtaa kwetu na masinza. Sinza Kwale mipale mtaa kwetu. Sinza Kwale mi kidogo mtaa kwetu.
Ila Dogo Pepe wa kitambo anachekesha sana.
Sinza Kwale mipale mtaa kwetu na masinza.
Na akina Evans
Ulaliwe ulaliwe huwezi kulala kwa tabia hii Mama Dula. Pale inapigwa bendi hapana kabwa na masinza. Ulaliwe ulaliwe huwezi kulala kwa tabia hii Mama Shamte. Pale inapigwa bendi hapana kabwa na masinza. Asanteni sana.